Tukiangazia mengine ni kwamba wawakilishi wadi wa kaunti ya Meru wanajadili mswada mwingine wa kumbandua gavana Kawira Mwangaza afisini. Hoja hiyo imerejelea masala yaliyoibuliwa kwenye miswada mingine ambapo walalamishi wanasema gavana Mwangaza amekiuka katiba na sheria za ajira kwa kuajiri jamaa zake akiwemo mumewe na kutumia afisi ya gavana vibaya. Haya yanajiri huku wakili wa gavana Mwangaza Elias Mutuma akimwandikia spika wa kaunti hiyo barua akimtaka kusitisha mjadala kutokana na agizo la mahakama lililotolewa tarehe 30 mwezi Novemba. Wakili Mutuma anasema kujadiliwa kwa mswada huo ni kukaidi agizo la mahakama na kutahujumu haki za gavana Mwangaza.
She broke chapter 73 of the Constitution, Mr. Speaker. Responsibilities of leadership. This is chapter 6. Authority assigned to a state officer is a public trust to be exercised in a manner that is consistent with the purposes and objectives of the Constitution, demonstrate respect for other people. Did you see it there? It was not there. Brings honor to the nation and dignity to that office. This one is even embarrassing the office of the governor.